Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al insan ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul mursalin sadiqul amin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi wa ta'atihi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, na kuhusieni juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo kwanza naihusia nafsi yangu. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipotujenga katika umbo letu tulilonalo, ziada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kitu kinaitwa elimu. Na ndani ya Qur'an elimu kwa mwanadamu limerudiwa na kuzungumzwa sana. Na ndio maana nimeanza na ile aya allama bil qalam allama al insan ma lam ya'lam. Tizama vizuri hizo aya zinavyokuja, eh? Allama bil qalam, Mwenyezi Mungu anasema amemfunza mwanadamu kwa kalamu, amemfunza yale ambayo hakuwa anayajua. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum sam'a wal absar wal afida. Mwenyezi Mungu ametutoa katika matumbo ya mama hali ya kwamba hatujui kitu, kisha akatupa masikio, akatupa moyo, akatupa macho, la'allakum tashkurun, ili tupate shukuru, tuweze kushukuru. Nini maana shukrani? Watukufu wa Islam, shukrani ni ibada, na hakuna ibada inayofanywa bila ya ujuzi, na hakuna ujuzi unaopatikana bila ya kusoma, na hakuna kinachosomwa ila hicho nacho huwa ni elimu. Allama bilqalam allama al-insan ma lam ya'lam wa allama adama al-asmaa kullaha. Watukufu wa Islam, naomba tusize kwa makini sana, kidogo kidogo nitakwenda. Wa allama adama al-asmaa kullaha, Allah subhanahu wa ta'ala anasema na akamfunza mwanadamu, akambainishia mambo mwanadamu, kullaha, yote ambayo yalikusudiwa mwanadamu ajifunze, Allah subhanahu wa ta'ala alimfunza. Kisha anasema Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Wallahi, ukisoma Qur'ani inakuburudisha na kukupamana na kukushibisha kwenye akili na moyo, kisha inakuteremshia maneno ya kusema, inakuwa burudani katika kile ambacho kinazungumzwa au kinachosikika au kinachokaa katika moyo.
Arrahman allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan. Bado tuko pale pale, allamahu albayan. Allah subhanahu wa ta'ala kampa upambanuzi, kamfunza kubaini mambo. Kuna kugundua ni neno jingine lenye maana nyingine, na kuna kubaini neno maana nyingine, na kuna baini kubainishiwa na Allah neno kitu kingine kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipokuumba wewe na mimi, kisha akatubainishia, sio akatufanya tugundue. Tunatofautisha hapo. Sio Mwenyezi Mungu katufanya tugundue, katubainishia. Allama bilqalam, allama al-insan ma lam ya'lam. Amemfunza kwa kalamu, akamfunza yale asiyoyajua. Jitambue ndugu yangu Muislam, chochote ambacho umejifunza, chochote ambacho umejifunza nacho ikawa ni tija katika jamii, chochote basi asli yake ni Qur'an al-Karim. Ikiwa wewe ni mtaalamu wa physics, ikiwa wewe ni mtaalamu wa chemistry, ikiwa wewe ni mtaalamu wa biology, ikiwa wewe ni mtaalamu wa chochote chochote chochote, manake isifike pahala mtu akadhani kwamba yeye ni dokta, au isifike pahala akadhani yeye ni mtaalamu wa kugundua mawingu yanakwendaje au yanarudije. Isifike pahala akajiona yeye mtu pengine ni mtaalamu wa sheria akadhani haina mahusiano na Qur'an. Mahusiano yanaachana pale unapotenda kinyume na Qur'an. Lakini kila kitu, wa in min shay'in illa indana khazain wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Kila kitu, kila kitu, nasema tena kwa kila kitu, kuanzia chembe isiyoonekana mpaka inayoonekana, iwe kubwa iwe ndogo, kila kitu kinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, na Allah subhanahu wa ta'ala amekienea kila kitu kwa ujuzi, elimu yake na rehma zake, kila kitu. Kwa hiyo isifike pahala mtu akajisikia yeye ana elimu fulani akadhani yeye amesalimika na allama bilqalam, allama al-insan ma lam ya'lam. Kwa hiyo kama kuna mtaalamu aligundua kwenda mwezini, allamahul bayan, Allah alimbainishia. Allama bilqalam, alimfunza kwa kalamu. Kwa sababu kinyume na kufunzwa na Allah, ina maana hata yeye mwenyewe ile taaluma yake aliyokuwa nayo katika akili yake na lile umbo lake ni taaluma yeye asiyoijua. Narudia, inaweza likawa neno gumu kidogo. Ile taaluma yake aliyojifunza ile, kama mtu sasa ni professor PhD, kabla ya taaluma yake yeye ni nani? Ye anajijua anatokana na taaluma gani? Yaani mimi na wewe tunajijua tunatokana na taaluma gani? Ikiwa mimi na wewe hatujui tunatokana na taaluma gani, vipi unanambia taaluma uliyosoma katika hali ya kutokujua kisha baadaye ukajua, alafu unanambia wewe umegundua? Allamahul bayan, Allah amekubainishia. Na ndio maana kila siku ya Mungu, kila ajuae kuna aliyejua zaidi. Kila siku ya Mungu, kila ambaye alijifunza kwa kiwango fulani, basi kuna jingine halijui. Kila ambaye anajua kuna ajuae zaidi. Kwa mfano, tuchukue mtu ni dokta wa ubongo, ndio moja ya kazi ngumu hiyo, daktari wa ubongo. Lakini maskini, kumbe mfumo wa mkojo tu haujui, mfumo wa jicho tu haujui. Allama bilqalam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufunza wewe, ananifunza na mimi. Namna ya kufunzwa ziko katika njia tofauti. Unaweza ukakaa skuli ukafunzwa, unaweza ukakaa madrasa ukafunzwa. Lakini inapofikia daraja nyingine sasa ya takwa, Mwenyezi Mungu sasa anafunza katika mtindo mwingine kabisa, usiokuwa wa darsa kwa maana ya ziada, na usiokuwa wa skuli kwa maana ya ziada. Kwa mfano, baadhi ya watu wengi kipindi cha nyuma tulikuwa tunasikiwa sekula, wanasema neno sekula, hiyo elimu ya sekula. Sasa moja jambo ambalo lilinipa shida sana, nilikuwa nataka kujua nini maana ya elimu ya sekula. Kumbe ukisoma neno lenyewe maana yake sekula linakutoa tu kwamba na sekula si jambo au si elimu inayohusiana na dini au mambo ya kiroho. Hakuna elimu isiyohusiana na dini, wala hakuna elimu isiyohusiana na roho. Hakuna.
Ila ipo elimu isiyohusiana na dini kwa maana ya ukafiri, kwa maana ya kufru. Hii haimpi mtu faida katika dini, lakini hii inampa madhara katika roho. Bado yuko pale pale, anajimaliza tu. Narudia, elimu isiyokuwa ya dini, mathalan elimu hii siyo ya dini katika Uislamu, ni ile elimu isiyo na manufaa katika jamii. Kwa mfano, ikiwa daktari yuko kazini, ikiwa mtaalamu wa sheria yupo kazini, ikiwa mtaalamu wa biashara yuko kazini, kila ambacho anakifanya nacho kina maslaha, ni sehemu katika dini. Sasa yategemea yeye mwenyewe anafanya kwa ajili ya dini, anafanya kwa ajili ya maslaha. Sasa atakachokifanya hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anahukumu, anajua vipi aweke vigawanyo vyake. Lakini sehemu yoyote utakayokuwa katika fani yoyote ni sehemu yako ya dini. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul mursalin sadiqul amin Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi awalan bi taqwallahi wa ta'atihi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, na kuhusieni juu ya jambo la kumcha Allah Subhanahu wa ta'ala kama ambavyo kwanza naihusia nafsi yangu. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa ta'ala aliposema katika Quran, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Tizame vizuri hiyo aya. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi, ndani ya mwezi wa Ramadhani hiyo unzila fihi alquran, ndani yake humo imeteremka Quran. Huda linnas, uongofu kwa watu, wa bayinati minal huda, upambanuzi wa uongofu kwa ajili ya watu. Punda na wanyama wengine hawakuwekewa mazingira ya kufuata mfumo wa elimu, lakini mimi na wewe tumewekewa mfumo wa kufuata elimu. Maumbile yetu, structure yetu, umbo letu ni kufuata elimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, atakapokamilisha umbo kisha akapulizia roho itokanayo na yeye. Alimun hakim, Allah Subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mwenye hekima, anapulizia. Sasa ikiwa Allah Subhanahu wa ta'ala anapulizia material ambayo kwako na kwangu yanakuwa roho, yeye ndo mjuzi, yeye ndo hakim, yeye ndo alim, yeye ndo mwenye tukufu, yeye ndo mwenye nguvu. Je, mimi na wewe tunatakiwa tuwe nani? Alimun hakim. Ina maana na wewe na mimi tunatakiwa tuwe alim, tuwe wajuzi, tunatakiwa tuwe na hekima. Ndani ya ujuzi na hekima kuna sadaka mbalimbali na kuna faradhi mbalimbali. Sasa shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, hii imeteremka Quran ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ina maana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndugu yangu Muislamu, usiweke akili yako na yangu tukadhani kwamba ni kujizuia kula na ikifika time ya kula ni kula. Kuna taaluma, kuna elimu. Na elimu yenyewe tusifike pahala tukadhani tu kwamba labda tukishakusoma Qur'an juzu 3 imetosha. Hapana, unatakiwa kujua kama wewe ni daktari, ongeza ujuzi wako wa daktari ili uisaidie jamii. Kama wewe ni mwanasheria, ongeza ujuzi wako wa sheria ili usaidie jamii. Kama wewe ni mfanyabiashara, ongeza ujuzi wako wa biashara ili uisaidie jamii. Kama wewe ni mwalimu, ongeza ujuzi wako wa walimu ili uisaidie jamii. Usifike pahala ukaona danganywa hiyo elimu ya sekula, hiyo elimu ya sekula, alafu wanakufanya mimi na wewe tuzubae huko skuli, lakini wao wanatoa manofu katika maarifa yale, halafu wanakwenda wanafanya vitu, halafu unasema ah, hiyo Qur'an ilisema zamani. Unabaki kwamba ilisema zamani. Je, wewe sasa unafanya nini? Kwa sababu allamahul bayan, Allah Subhanahu wa ta'ala ndo anapambanua mambo. Allah Subhanahu wa ta'ala ndo anabainisha. Sekula unategwa tu, ile neno ni kitu kisichofaa katika dini au mambo ya kiroho. Hakuna kisichofaa katika roho, lakini yaweza kuwa ni madhara au faida, lakini lazima kigonge kwenye roho. Hakuna kisichofaa Katika elimu, labda isiyo na manufaa. Isiyo na manufaa italeta madhara katika mwili na katika roho, kwa sababu isiyo na manufaa lazima ikuletee stress, lazima ikuletee msongo wa mawazo. Kwa mfano, natoa mfano wa wazi, itakuwa rahisi kila mtu kufahamu. Sasa hivi kuna vita ya Urusi na Ukraine. Hebu wakizungumza wale viongozi, wale marais wao, hebu watizame vizuri katika nyuso zao, wako vipi? Ukiona uzoefu wa kutumia lugha ya body language, yani ile lugha ya kimwili, ukikaa na mtu unaweza kuona kwa kiasi gani ana msongo wa mawazo, kwa sababu anajua anachokitenda ni dhulma. Hakuna hata mmoja pale anopigania haki, ni dhulma tu. Kwa hiyo wote wana msongo wa mawazo, na wale wengine wanaojifanya watetezi pia hakuna kwamba watu wanapigania haki, wote unakuta ni msongo wa mawazo. Na ukifuatilia experience, tazama ujuzi wako, fuatilia, soma kumbukumbu nyingi za wengi walioshika na mamlaka wanapata matatizo makubwa na athari kubwa katika miili yao baadaye. Kwa nini? Kwa sababu mengi wanayofanya huwa yanabaki katika akili na katika moyo, hasahau. Ikiwa mtu yupo hapa mathalan alimfanyia fulani ushirikina, au alimfanyia zinaa mwingine, au alimwibia mwingine, kitu walbaqiyatu, kipo kitu kinabaki. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbik, kinachobaki kwa Allah ni kile kilichokuwa bora ambacho kwake kikirudi kinakuwa bora. Lakini alimat nafsun ma ahdharat, nafsi ina taaluma ya kujua nini imehudhurisha. Humu ndani tuko wengi kuanzia miaka 18 mpaka 60 mpaka 70 80. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, inajua ilichotanguliza na ilichobakisha. Ikiwa kuna mtu alijenga baa, anajua kwamba alibakisha baa. Ikiwa kuna mtu alitoa sadaka visima 50, anajua kwamba alifanya sadaka 50, amebakisha na ametanguliza. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndani yake imeshuka Quran, ni elimu, hekima, ni maarifa mapana, inataka kusomwa. Huda linnasi wa bayinati minal huda, ina upambanuzi uongofu kwa ajili ya watu, ina upambanuzi wa watu wapambanue hekima, elimu iliyokuwemo. Lakini sisi tutakimbilia mandazi, katlesi, sambusa. Tukimaliza Ramadhani wengine ndio pressure zinapanda, wengine sukari zinapanda au zinashuka kwa sababu ya kula kula. Lakini ile elimu ya maarifa ambayo inakupa wewe uwezo bora katika maarifa, inakupa wewe uwezo bora katika ibada, inakupa wewe uwezo bora kukabiliana na watu. Maanake maarifa na ujuzi na uzoefu unakupa bora kukabiliana na watu. Mtu ukizungumza naye tu mistari yake miwili mitatu, unaweza kuelewa huyu ni mtu wa kiasi gani. Haikuadhibu hata ndoto. Wakati mwingine mtu anaadhibika na ndoto, ndoto tu inamwadhibu. Ni zaidi ya mara moja mtu inamwadhibu ndoto. Kalala usiku, kaota mwenyewe, akaona mwenyewe, kafikiri mwenyewe, kajua mwenyewe, inamwadhibu ndoto. Sasa mathalan natoa mfano mmoja kwa nia njema kabisa. Kuna kijana mmoja alinipiga simu, mimi simfahamu kabisa, yuko mbali kabisa, ndani ya wiki moja. Sijui kapatapataje namba, maana yuko Mtwara mbele huko. Vipi kapata namba sielewi. Ananiambia mimi nimeota ndoto, imepiga radi, ilipopiga radi ikanipiga mimi kichwani, iliponipiga kichwani mimi nimeanguka, alafu akaja mtu kavaa nguo nyeusi ananiburuta. Tafakari, radi kitu cha kwanza, imempiga kichwani kitu cha pili, ameanguka kitu cha tatu, anaburutwa kitu cha nne, na cha tano anayemburuta amevaa nguo nyeusi. Sasa haya mambo matano unataka uyatafakari, halafu uyapatie maana ya uelewa yeye aelewe nini. Hebu jiulize katika akili yako kwa muda huu, vipi unaelewa? Jibu lake liko rahisi tu. Ukoje katika ibada? Kigugumizi. Nauliza tena, ukoje katika ibada? Hakuna majibu. Ina maana usali? Ndio. Ndio mkataba wa kwanza kukubaliana kwamba kitakachosemwa ni sawa. Sasa kama mtu hasali, nini anachofanya chingine kitakachokuwa sawa? Ikiwa mtu amedhulumu nafsi, umbo lake la ziada la nafsi, sio hili la mwili, anadhulumu umbo lile ambalo umbo lile ndo linabeba maana yote ya tabia. Tabia yangu na yako yote inabebwa na umbo lile. Na ndio maana umbo lile mimi na wewe hatumiliki. Na ndio maana umbile ambalo tunasema tunamiliki linafukiwa.
Kama ambavyo mtu akikatwa mguu unafukiwa, basi hakuna tofauti na mwili utakavyofukiwa. Lakini kuna tabia za umbo la ziada la ndani hakuna ambaye anaweza kumiliki. Sasa tizama, mimi na wewe katika maisha yetu tunatengeneza nini katika umbo la ziada la ndani ambalo mimi na wewe hatumiliki? Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua namna kuhesabu. Alimul ghaibi wa shahadati al-kabiru mutaal sawa'u minkum man asarra al-qawla man jahara bihi. Yeye alim, mjuzi, tena wasiri na dhahiri, tena aliyekuwa na ukuu na nguvu na ukubwa wa uwezo wa kufanya chochote. Yeye anajua yaliyomo ndani yangu, anajua yaliyomo ndani yako, anajua nitakayoyatenda, anajua ninayoyatenda na anajua niliyoyatenda. Nafsi huwezi kujua haya. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, soma Quran, huda linnas wa bayinati min alhuda walfurqan. Quran ukisoma wewe mwenyewe unapata kujijua, wapi nakosea, wapi nateleza, wapi niombe msamaha, wapi nirekebishe, wapi nifanye juhudi zaidi. Quran. Lakini ukikaa tu una matabu yako huku unakwenda unarudi, we mtaalamu fulani tu, lakini kwenye Qur'ani huna kitu. Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti lakhrib, yule ambaye hana kitu katika Qur'an ni kama jumba bovu, watu watatupa takataka zao humo. Fikra utapandishiwa wewe takataka, takataka zinapandishwa kwenye fikra. Juzi nasoma statement moja, yule rais wa Ukraine anasema watu waandamane dunia nzima. Mbona watopigwa kule Palestina? Wale wanaopigwa kila siku hawa, Iraq wanakufa, Afghanistan wanakufa, Syria wanakufa, na wanaopiga ndio hawa European Union na America. Nani ameandamana? Takuwa wamepigwa wao tu juzi. Tafakkur bil Qur'an Karim, tafakkur na Qur'an al-Karim inakufunza kuona mambo, yani lugha za watu. Hata mtu awe bingwa kiasi gani, akisema unaelewa lugha yake inakwenda wapi. Watukufu wa Islam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye ana tabia ya uzushi, ana tabia ya uzushi, ana tabia ya uongo, halafu akadumu nayo hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema hana haja na kukaa kwake na njaa wala kujizuia kwake na kiu. Sasa ikiwa tunasema Ramadhan inapatikana maana ya kuelewa nani amefunga Ramadhani baada ya Ramadhani, basi vile vile tunasema au tunakumbushana biidhnillah ni vile vile kwamba anayefunga Ramadhan ni yule ambaye anajijua tabia yake aliyotoka nayo na anayoingia ndani ya Ramadhan. Narudia, ikiwa wataalamu wanavyuoni na mashehe mbalimbali wanatuambia kwamba ukitaka kumjua Ramadhani mtizame baada ya Ramadhani, utaona tabia zake vipi amebadilika. Lakini vile vile ukitaka kumjua anayefunga Ramadhani mtizame kabla ya Ramadhani. Ni hekima tu. Ndani ya Ramadhani nini kimefanyika, kisha unaingia ndani ya Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani. Hapo utaipata maana unayoiona mimi na wewe vipi tunaifunga Ramadhani. Hayo ndo maneno Mtume SAW salam anasema, yule ambaye ana maneno ya uzushi, uzushi, uongo, udanganyifu, kusengenya, ubabaisha, kuchunguza, yale yote na kuwa yale yanachanganyika changanyika pamoja, maana vyote vinakwenda sambamba vitu hivyo. Basi Mtume SAW salam anasema Mwenyezi Mungu hana haja ya kujizuia kwake, kunywa kwake, kula kwake na kunywa kwake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna wa ta'wil tafasir warzuqna tiba ya Allahu biha Allahu biha Allahu bil husni hatima برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اللهم رب الناس مذهب البأس أشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا علم بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuru ni'mahu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo:
0673 035288
au 0774635762
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.